Kabisa. Habari ya Amerika? Salam. Ngoja naongea na sister yangu wa Amerika. Hapana, ni mtu alikuwa anapita nikamwambia nazungumza. Mko aje? Salama kabisa, siasa imeshika nani? Sasa kampeni unajua imeingia moto kabisa. Habari ya Biden? Nitakuja green card, nilikuwa nataka kwenda kuchasia cyber, nataka kuja lakini unajua lazima nishike vitu kidogo. Nimeanza kujifundisha kula apple. Nataka nikikuja huko nimejua hata English kufukuza, kuambia umbwa kwenda huko na Kisungu. Najua naweza kimbishwa na umbwa Washington nishindwe kumwambia kwenda huko. Juu sijui English. Tuko salama kabisa, tunashukuru. Habari sasa ndio mnalala? Oh, sisi tumemaliza kunywa chai. Tunaendelea vizuri. Ah, asante. Ni vizuri utakuja kupiga kura kwani? He, na ukikuja aki uniletee vitu za Amerika. Sawa, mshinde salama. Nitasalamia kila mtu, kila mtu ako salama, hata wewe wasalamia. Ukiona Chris Brown hapo, unajua siku ya kwanza niliingia Facebook niliminbox na acha in reply, nikikuja nitamuuliza. Asante. Mshinda salama wewe gongwe. Haya. Kibet. Ah, nimeongea na Paulina America, amewasalamia kabisa. Wako salama kabisa, amesema niwasalamie, atakuja kupiga kura. Sawa, mshinde salama. Nimefungua duka niuse kidogo. Alafu niende nipumzike. Haya, sawa. Kongoi.
Ati tunasema Mwas ndani.
Ni nini?
Mwas ndani. Madhe, wacha nikwambie.
Niambie.
Mwas lazima tumchague MP.
Sasa wewe unamchagua juu ni rafiki yako ama kuna manifesto? Unajua wewe Cheupe
Mi manifesto inanisaidia na nini? Si Mwas ni best yangu, akiingia pesa ya CDF, hii ndio nakula nayo deni.
hapo ndo tunaangukanga mtihani.
Boni for MP.
Sasa ona huyu.
Boni for MP.
Ndio huyu mzee yako pia ameingia na Boni.
Boni for MP.
Wewe ni Mwasi ni Boni.
Boni for MP. Ha!
Manifesto.
Ehe, Mama Chibambe.
So kila mtu hapa ana support rafiki yake.
Mwas for MP.
Si ndio? Kwani wewe una support nani?
Mwas for MP. Mwas.
Si Mwasi.
Ah, hiyo nyumba tuna support Boni.
Unanilazimisha mwenye na support.
Tuna support Boni kwa hiyo nyumba, Boni for MP.
Boni ndio kusema ana huyu.
Boni for MP.
Lakini mko na mchezo.
Eh?
Wewe umesikiza manifesto ya Boni ama ni rafiki yako?
Ah, Boni tumefanya fanya naye kazi huku kwa jua kali sana, alafu akaamua tu achukue kiti. So tunamsupport tu.
Na wewe ana support Mwasi juu ni rafiki yake.
Eh.
Atakuwa ananipatia pesa.
Eh?
Si ndio?
Boni, hakuna mambo ya Mwasi.
Boni ndio kusema nini?
Hiyo nyumba ni yangu, hakuna vile utasupport Boni.
Si uchukue nyumba yako basi, si mimi naenda kuishi kwa
Hakuna vile utasupport.
Ah, ngoja.
Mwas.
Sasa kama nyinyi ni watu wa nyumba moja na mnagombana juu ya siasa, imagine jirani yako mtafanyana, si mtauana? Sasa wewe nyinyi ni familia moja.
Eh.
Kila mtu wewe umesikiza manifesto ya Boni. Huyu amesikiza ya Mwasi.
Boni ni rafiki tu.
Mnajua, wacha nikuambie bwana ya Cheupe na Cheupe. Kama corona haijatuchapa enough, mwanze kutusumbua na hii siasa. Msijaribu kuleta hiyo ujinga 207 hii mwaka. Watu, kuna mtu corona imechapa ameenda nyumbani hata hairudi Nairobi tena. Kuna mtu amepoteza kazi, kuna mtu amepoteza maisha, kuna mtu walipeleka watoto nyumbani wajua ataanzia wapi maisha. Alafu bado mnataka kuleta hiyo ujinga kukosana juu ya siasa.
Sasa nikuulize.
Wewe Mwasa anajua unaishi wapi, anajua unakopanga hapa uko na deni ya 25 ulichukua plans hujalipa.
Ajui, lakini sasa nikimchagua si atajua.
Okay, sasa hivi mmetoka siasa, amekupea pesa ngapi?
Boni amempea 50.
Na wewe umepewa pesa ngapi?
Si 50 bob.
50 na una shout, hata ungenitumia kwa message.
Na si kwa hiyo 50 bob sikuwa nayo.
Nyamaza. Sasa wewe Cheupe, badala ufikirie venye utajiendeleza ukuje uniambie Chemu tushikane tutengeneze merry go round. Badala ikuwe merry go round tunasunguka tu, ikuwe merry go forward. Tuendelee na maendeleo. Ati Mwasi, Mwasi, Mwasi unaenda kufuata Mwasi. Umeshinda huko saa hii saa 8 mchana. Hakuna kitu umefanya nga, ni lipstick tu ulichipaka. Nyumba wewe jamaneni, hata ungeenda kufanya kazi ya bodaboda ungekuwa umebeba watu 15. Saa 7 saa hii.
Unaona
Yaani hata huwezi jiita mkutano ujiulize bwana ya Cheupe. Eh? Wewe ile siku ule jirani yetu unakumbuka mama Achieng?
Mama Cheng namkumbuka.
Huko mahali tulikuwa tunaishi. Mtoto wako alikuwa kutoka shule kunanyesha, nani alikuwa anakaa kwa mama nani?
Kwa mama nani? Ya Cheng.
Achieng. Haya, mtoto alikuwa mgonjwa usiku, nani alikuwa na gari? Baba Achieng.
Baba Cheng.
Mkaleta furushu mkamfukuza siku hizi.
Wanateseka.
Alafu ufikirianga hata vitu kama hizo kabla mwanze kukosania wanasiasa jameni.
Lakini
Cheupe huko na shida saa hii utakuja kukopa nani?
si wewe.
Wewe hata unaweza kubali kuambia Mwasi kama ako na nini, kama uko na shida.
Si akiingia atanisaidia.
Wacha aingie uende kwa ofisi yake, utasikia ameenda Nairobi ako ina meeting, simu yake ni busy, utaimuona ngo.
Lakini sikuulize.
So watu wanaweza kukusaidia Cheupe ni watu wako around wewe. Ni mimi, ni mama Ian, bwana yako wewe mwenye anaweza kusaidia ni sasa hivi ukishikwa na atata kwa nyumba nani ataita majirani?
Ni mimi.
Wewe ukishikwa na tataki nani ataita majirani?
Ni bibi yangu hapo.
Alafu mnakosania Mwas na Boni, Mwas na Boni atatuma bodyguard wake.
Sasa tuchague nani?
Si mjiite mkutano. Hapa anaangalia mtu manifesto yake. Atakuja kusaidia mtoto wangu. Itakuja kujenga barabara, itakuja kufanya hii maisha ikuwe rahisi. Ona venye maisha ni ngumu. Mnakopa hadi popcorn. Najua hata mjakula kitu, shikeni mkule hizi. Songa huko mkule na bibi yako. Na mjifikirie, mwende tu nyumbani mjiulize, hii siasa inatusaidia na nini? Juu mwanasiasa ni mtu hana kazi, anatafuta kazi. Na mnataka kukosana juu ya mtu apate kazi.
Tumekusikia.
Hebu mwende mfikirie hiyo kitu.
Ngani?
Eh? Na mwende kama mmependana, umesikia?
Sisi tunapendana.
Corona imetuchapa enough, hatutaki hapa post. Hata mmeniboa, acheni hata nifunge. Na mwende mjiite mkutano.
Babe, acha nikuumisha kamoja.
Anusha. Unaweza niumisha vitu zingine hapa.
Watu wako na mchezo sana. Yaani corona imetuchapa na watu wanataka kuleta siasa hapa ya uchinga. Hata niende nichukue mizigo yangu.